Unapenda video, unataka kuwa mtaalamu wa video production, lakini hujui wapi pa kuanzia? Usijali. Kwa jina naitwa Yusuf Nahoda, ni content creator. Katika video ya leo nitakuletea hatua tano rahisi zitakazokuongoza kuanza safari yako kama videographer au editor bila hata kuwa na gears kubwa. Hatua ya kwanza, anza kama msaidizi au kujitolea. Usianze kwa kutafuta pesa, anza kwa kujitolea. Tafuta watu ambao wanafanya video, iwe harusi, matukio au YouTube. Waambie uko tayari kusaidia hata bila malipo, yani utafanya free. Hapo ndipo utajifunza vitu vya msingi, ukae karibu na vifaa na upate exposure ya kweli. Hatua ya pili, kubali fursa zote, sema ndio. Usijichagulie kazi mwanzoni. Ikiwa mtu anataka kushuti event ya shule, tangazo, content ya TikTok au YouTube, sema ndio. Kila fursa ni nafasi ya kujifunza kitu kipya. Kadri unavyofanya kazi nyingi, ndivyo unavyojenga ujasiri na ujuzi zaidi. Hatua ya tatu, jenga portfolio yako. Hakikisha kila kazi unayofanya unaweka kwenye portfolio. Haijalishi ni kama kazi ya kujitolea, huu ni ushahidi wa uwezo wako. Tumia Behance, YouTube au Instagram kuonyesha kazi zako, na hii ndiyo itakusaidia kupata kazi za kulipwa baadaye. Hatua ya nne, jifunze kutoka kwa wengine, yani tafuta mentorship. Tafuta watu ambao wamebobea kwenye niche yako ambao umeichagua, iwe ni documentary, harusi, short film au YouTube content. Tazama kazi zao, elewa kwa nini zinafanya kazi na jaribu kuiga mitindo yao. Kujifunza kwa kutazama ni njia ya haraka ya kukua. Hatua ya tano, tumia social media kujitangaza. Tumia mitandao ya kijamii kama nyenzo ya kujitangaza, posti kazi zako, behind the scene na tutorial zako. YouTube ni shule na soko kwa wakati mmoja. Hata kazi ndogo inaweza kukupeleka mbali ukitumia vizuri mitandaoni. Elewa kwamba video production ni safari na kila safari inaanza na hatua moja. Usingoje kuwa mkamilifu, anza na kile ulicho nacho. Kama umejifunza kitu leo, like video hii, comment na usisahau kusubscribe kwa video zaidi kama hizi.